Welcome once again. Episode ingine. Sisi hao. Let's get going.
Sasa ndo kusema nini?
Sisi hao tuendelee bwana.
Ni hawa sisi.
Unajua sasa hivi unajua mimi ni mrefu kuliko.
Piga hiki kitu mbio mbio. Chape kitu teke teke.
Unasikia? Unasikia hiyo?
Ni sawa ni mrefu. Ni sawa.
Niko juu.
Hujai kuwa.
Niko juu sasa.
Sikia vile nasikia kila siku.
Sasa hii niko juu. Sasa naona hivi.
Kawaida yetu.
Si tunakuonaga hivyo kila siku.
Sasa hii siku ni yangu.
Saa hii tu.
Yes, sasa hii sasa ni mimi.
Wada kiasi kidogo.
Enjoy while it lasts.
Let me shine. Bwana. Ndio nimekaa hivi nikakumbuka nimepanga date na ex wangu.
Eh?
Situlie. Nimefool ex wangu, nimemtext na namba yangu yenye ajui.
Za full ulikuwa na miss.
Eh, umemfool.
Tuambie tu venye
Situlie.
Ndio ifike hapo mahali unataka kumfool huyo.
tuambie tu
Ulikuwa umekaa hivi umefikiria
tuambie tu vitu venye ziko, si tubebe hapa na namba ingine ndo at least a reply.
Useme nilimiss ex wangu nikaamua kumtext. Aha. A reply.
Endelea.
Story yangu umeanza kuongea.
Endelea, endelea.
Aya, sasa story yangu ni mtulie niwaambie venye iko. So, mimi kama kawaida nikiwa idle nasumbuanga my ex. Sasa nikaamua acha nisumbue huyu mmoja.
Simbanzi. Aha.
Simpson.
Kaamua acha nisumbue huyu mmoja. Mwenye pia najua ako tu idle.
Mhm.
Kamtext namba yangu yenye ajui. Hey, hai, hai, nini nini, oh, kwaje, uko fiti. Who are you? Kaambia mimi naitwa Deacon kutoka Nairobi. Nini? Unaniangalia, si mimi ni Deacon.
Sawa.
Eh,
Why the hiyo jina mbona hiyo though?
hata sijui nilitoa wapi.
Sawa. Mhm.
Hadi mwenyewe sijui. Nikamwambia, si I would like to take you out.
Mm.
What do you say? Kaambia, oh, sijui my boyfriend will kill you. Nikamwambia, no, it won't.
Wewe ongea haraka guy.
Kaambia, your boyfriend won't kill me. Hawezi niua bwana.
Eh.
Lakini mbona masi usijiona ni kama like kuna kenye inaweza wafanyikia?
Kwani kunaye?
Like,
Hakuna.
Si ati wanasemanga hivyo ndio tuwaone hero.
mnaona lakini ndo muone, lakini unajua hivyo ndo waboy wanakufanya.
Acha nikwambie.
Like wewe unataka kuonyeshana tu unaweza. Ndio kenye tu unajua uwezi.
Sasa si tulie wewe bwana, story ilikuwa yangu ushaanza kusherehe.
Labda huyo boy wa huyo dema,
Ashaanza kupea advice na
Sawa, ongea basi.
boy wa huyo ex wako anaweza kunyorosha, kuchape, akuinue, akuweke chini, akuinue tena.
Hawezi. Hawezi, anadate kachama kingine kadogo hapo kana mwili kamekonda kashenzi.
Hadi una
na imagine alikuacha akaendea huyo.
alikuacha kenda huyo.
Mimi nilimwacha akakaendea.
Ah, alikuacha
Wacha.
Sasa nikamwambia
ukamiss ukamtext
Mm.
tukapanga hadi date yenye tunaenda out, unaona?
Mhm.
So akaniambia, oh, sijui tumie picha ni nini, nikamwambia usijali. Wewe utaniona hiyo siku, uniona hiyo siku. It will be a surprise. Kaambia kama ukuji, kama unitumii picha na mimi sitakuja. Kaambia how about I get you a gift to compensate.
Wewe.
mkamba compensate.
Sema mpe, sema mpe.
Eh, eh,
Mpe. Mpa mpe.
Kase umeweza compensate.
kukompe.
Eh.
Utavunjika man.
Yeye no fala tu yake. Juu nilikuwa najua tu atakubali.
Mhm.
Akakubali, akakubali.
Kana alikuwa cheap hivyo.
Sasa mimi kitu nangoja nini?
Eh.
Anaambia amefika hiyo location, nimwambie itisha food na kama. Sasa akishaitisha food akishakula, hivyo ndo nitaingia mitini.
Labda ako na pesa zake atalipa tu aende home.
Ana
Kwani alikuja hapo bure?
Ih.
eh.
Ulimtumia za Uber?
Ulimtumia?
Sasa pia mia utakosa mia kufika tao.
Okay. Sasa what's the motive behind
Ana
Eh.
behind behind hiyo yote?
the motive ni I'll never I'll
Bado uko na maumivu moyoni.
Uko
never let my exes heal.
Eh, eh, eh.
eh eh eh
Eh, eh, eh. Mjinga niko kwa class ya literature.
leo uko class full time.
Leo niko class ya literature.
Leo hakuna yenye tuna let go. Una mess tunaikatia hapo. Una mess tunaikatia hapo. Hakuna yenye Hakuna yenye tunaacha inaenda.
Hamfungi macho. Sasa unaona mi kitu naogopanga
Mm.
Utatuaibisha huku nje.
mi mwanao kuacha ex wangu wa heal bwana, hiyo ni ngumu.
Ah, ah, hiyo ni wewe ndio uheal, si ati unacho. Hiyo inamaanisha hujaheal.
Wewe ndio hujaini.
Yenye bado unaanza unakaa hivi, utafute namba ingine,
Una
Niko idle.
ujiite jina ingine.
I don't hata namba kwa Google contacts huko.
Mm.
Niko kwa Truecaller.
Hata hakuwa amedelete in the first place.
Kaka wewe si unajua ile unajitanga
Hapo amedelete.
Hakuwa amedelete.
Truecaller.
Nini?
Siko kwa Truecaller.
Ah, uko hadi na Truecaller.
Hey, iko tu hapo.
Ati kwangu.
You're doing a lot.
Una hey,
Uko baadaye
uanze umchatishe wiki mzima.
wakipanga date ya kuonana.
You're going through a lot. Auja heal.
Eh.
Baadaye coming to get this.
Sasa hata badala mnisupport, mnamsupport pia nyinyi mnakuwa kwa mbali.
Hapana, si kumsupport, uja heal kijana.
Nimehii
The sooner unakubali the better.
Nyinyi ndio
nakubali nini?
Ati uja heal.
mnaambiwangwa get a life.
Get a life bwana, eh.
I have a life. Kwani am I dead?
Hauna juu ndio uanze kutafuta mtu.
Hauna, you are struggling to heal. Baadaye kuna issue sasa inaendelea SA imekuwa
Sema wapi sasa?
South Africa.
South Africa baba.
Okay.
Kase nikwambia utakuwa online.
Wah, leo tuko na kibarua. Mhm.
So imekuwa back then 2019, zino
Sijakuwa out of country bwana. Inapa na tuko 2026 alafu nasema 2019.
ilianza ilifanyikaga 2019, alafu sahii tena imeresurface.
Mhm.
Zino 4, no, zino something like au ma South Africans
Ime?
Mhm.
wanajaribu ku do away with the foreigners.
By the way, niliona hiyo kitu lakini wanadu away with African.
Umesikia hiyo story? Si Africans juu wanasema mmeenda huko hadi mmeanza kuwapokonya kazi zao.
Mhm.
Na kama wafanyi kazi vizuri.
Back in 2019 ile walikuwa wanaua literally, mtu ana stab du, you are a foreigner, unatolewa, unadungwa visu, unauliwa.
Yeah. Mm. Unadungwa. Sahii wanachujwa tu.
Gava ikakuja ikaipunguza.
Unaona kwa nini sipendangi kutoka Kenya? Hii ndio tabia.
Saizi pia wameanza, but cases zimekuwa reported, death ziko, watu wana wenye wameuliwa wako, but sahii ni unakuja unapatikana, sijui uko na shop, biashara umefungua, unatolewa hiyo shop yako, mwenyeji atachukua. But we mwenyeji ni South Africa, like
Mwenyeji si ni mimi.
Atachukua na hizo vitu za akucompensate in any way.
zote we unafukuzwa, nothing, unapigwa kwanza ukitolewa hapo.
We.
Na nasikia hii imeenda to an extent mpaka imeanza hadi kwa ma colleges pia sahii iko,
Na mbona Kenya hatunanga hiyo roho?
imeingia hadi kwa ma colleges, like colleges pia kumeanza kuwa na hiyo division the indigenous students na ma foreigners.
Mm. Mhm.
So like hii story imekuwa mbaya. Alafu sasa the funny thing, gava like ina take time kuact.
Na mbona Kenya hatunanga hiyo roho?
Yeah.
Ya Burundi na Warwanda wanapika mandazi huko tu venye wanataka.
Unadhani hii kitu
Hizo za round.
Eh,
Eh.
na kahawa, lakini wako best,
bwana na njugu.
Lakini hata hiyo pia unataka kuwatoa kwa kupika hizo mandazi za ai, hapana.
wako best. Hiyo kwani hiyo pia hiyo ni kazi gani umepokonywa hapo?
Surely.
Hiyo ni wa Wajaluo na Waluhya.
Ah, ah.
Hiyo shughuli ni yetu.
Kwani
Enough is enough.
kununua tu thermos yako zungushe venye unataka, wewe pia zungushe nini?
We pia uzungushe tu. Mm.
Wakizungusha kawa yao ni tamu kuliko yetu. So wana wako na majina, wako na majani ingine inanukianga vizuri.
Nini anafanya yenye wewe huwezi fanya? Ah, hizo majani wanazi hawa import majani, wananunua tu huku Kenya.
Enda ubenchmark. Enda ubenchmark.
Hapana bwana, hapana.
So hiyo stuff
Mm.
ni wengine wanasema somehow inakuwa government propelled, but wako behind sana yenye
Okay. But then ndio uone our act, obviously wako hapo.
inakuwa government but wako ile you can't realize, huwezi tell because ni ka group tu imekuwa formed.
Mm. Yeah.
Ndo hii group ikue, there must be someone mwenye anapropel hiyo kitu, so ni kubaya.
Anai. Mm. We? Na venye mi nataka kuchungulia kwa heri Kenya.
Lakini
Nataka kwa heri Kenya.
hiyo ndio utakuwa umesema tu
We
Naenda niingieingie.
kwa heri kila kitu. Hivyo ndio utakuwa umesema kwa heri kila kitu.
labda jaribu hapa kwa paukwa pakawa ama kwa nani,
Eh, jamani.
Kwa Museveni.
kwa mama.
Ah.
Unajua mi ina wasichana tu wataniattack, lakini who cares?
Mm.
Anyway, sio wasichana peke yake, both gender. Kupost screenshot ya chat WhatsApp hiyo ni kuwa kienyeji.
Mm.
Tafadhali, vitu mmeongea kwa DM yenu msituletee kwa WhatsApp.
Kuna zingine ziko well deserved.
Wewe kwenda pia wewe. Huyu jamaa sijui shida yake inakuanga tu nini.
Mi huwezi ni text venye unataka kukono watu alafu nikuachilie. Nitapost.
Lakini hapa.
Huwezi ni text venye unataka kukono watu, mi nikwambie mi biz yangu iko,
Huyu jamaa nilimpea idea.
Eh,
biashara yangu ni clean business.
Ona? Huyu jamaa nilimpea idea.
eh.
Kaambia
Unani text venye eti tukono watu. We na nani?
unaniongelelea bwana, acha niongee hiyo story.
Ame,
Huyu jamaa
Na ndio maana umekuja na hiyo topic.
kumbe ni wewe mwenye kiatu.
huyu jamaa
Mi ndio nilipost
huyu jamaa huyu jamaa nilimpea idea nikamwambia, eh buda, unaonaje?
Kumbe kiatu ni chako.
Si tuko traders.
eti maisha imekuwa ngumu.
But
Hukuanza
Alafu akaipost status.
ati nikamwambia si tuko traders.
hakuanza na trading. Ah ah, anza na venye ulitext. Achana, ah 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 ah.
Nikamwambia aje tuko scammers. Akaniambia
Huyu jamaa alinitext. Anza tu venye ulianza. Huku niambia tuko traders.
Wewe ukaamua ku create awareness.
Traders ilikuwa the last huku chini.
si nikwambia tuko scammers.
Alianza aje? Eh, wewe unaonaje? Si tukue scammers. Nikamwambia yo, mi napiga clean business.
Eti amelelewa kwa familia ya Kristo.
Mi nimelelewa kwa familia ya Wakristo, sijui hizo vitu, mi sijafunzwa vitu kaa hizo.
Na hii akili yaki.
Sijaona watu wakifanya.
Guy.
Ndio maana unateseka hii Nairobi.
Mi siteseki,
Unajua nimekuwa nikijaribu kuangalia najiulizanga ni nini ufanyi right.
Nikikupea
mi niko best.
Mbona maisha yako ingiani?
nikikupea idea unakataa.
Kumbe
Mi hamwezi ni convince nifanye kitu
Eti huyu jamaa
sikukuconvince.
kama
ananiambia ati mimi nimelelewa kwa familia ya
Kai.
familia ya Kristo, hizo mambo zako wewe usiniingize.
Kikristo, hizo mambo zako mimi usiniingize.
Nikamwambia mimi napiga clean business.
Basi tukue traders.
Mi achana mimi. Mi sitaki.
I'm a righteous man.
I'm a righteous guy. Na hiyo kidogo yenye napata mi nitakula.
Bwana hakuna
Mi nitashukuru Mungu.
Umeshukuru. Enda.
Eh, mi nitashukuru God.
kwenda, ndio maana unateseka huku, unaamka
Ndio maana unateseka. Hiyo ni
Na unaona na ndo ujue
unaamka saa 10 kwenda kazi.
kwa hiyo part mi na support Anelka, but kwa part yenye anasema kupost screenshot ni ukienyeji, mi feel
ndo
Eh,
like sisikie, mi feel like ufai kuambia mtu hii part ya kupost ati ukifanya hivi ama hivi ama hivi wewe ni kienyeji. Yeye hii ndio kitu inambamba.
screenshot ya chats
Kama venye watu husema ati oh, ukipiga food picha upost sijui wewe ni kienyeji, inakubamba.
pia hiyo.
This is what makes you happy.
Wewe post tukua sherehe
Mbona usieke?
Hizo za aesthetics.
bwana. Una post sijui chakula nini.
Hapana, mi imenibamba, imenibamba.
Imekubamba tujai kula.
Siti unaweza pata na kulanga.
Ndio maana una post status watu waona ulikula au kulangi.
But unajua siku hizi watu wamechukua vitu like sijui watu wanaonaje priorities za watu, like mtu anaona, hey, hii food yenyewe nikipost nayo watu watakuwa wameniweka mahali.
Okay, that too haimaanishi ni kienyeji. Watu wamekuwa too serious.
Hiyo that's just, hiyo ni chakula tu.
Unaona?
Hapana, unajua ndio mkuwe hivyo watu nyinyi mi naona watu wamekuwa too serious.
Unataka kutu unataka unataka kutupostia chipo na bajia hapa sijui eti mara pizza.
Hata si hivyo serious. Mi nimeona si ndio chipo mea chipo unataka kuniambia venye oh wewe una post chipo juu hujai kula chipo.
But no, but tunasemaje, kupost si mbaya, but do it frequently. Tujue tutakuwa tu tunajua, ah, huyu nani ame post, hata tutakuwa tunasikia tu,
Sasa si unajua one thing unasema ana postingi.
bado au anakulaga, lakini umepost leo, umekaa umekaa umekaa, hata inapoteaga. Umekuja umepost ingine, umekaa kidogo kidogo, umeipost tena kama TBT, like yo.
Si ndio? Unajua nyinyi mumefanya sasa inakanika, yani mmechukua life too serious, mko too serious.
Mm-mm. See, not too serious.
Mimi hii siku ndio nimeenda, hii siku imenibamba, nimekula. Mimi yes, sijai kula, tuseme hivyo. Mimi nimetoka ushago, nimekuja hapa, nimeshangaa na nimetaka kuipost, ndio mnataka kuninini.
Yeah.
Hiyo ni ukienyeji. It makes me happy. Acheni watu wafanye vitu zenye zinawabamba.
It doesn't.
It makes me si kuprove, ni nyinyi ndio mnaiangalia na hiyo perspective ya mumekuwa too serious na maisha yenye mnajaribu kuangalia meaning kwa kila kitu.
Unataka kuprove a point. Unataka kuprove a point bwana, ati umekula chipo. Mimi kwanza mimi kwanza ukipost chakula kwa status wewe ni mbwa.
Hii haina meaning.
Mm-mm.
Ipeleke kwenye unataka.
Ah, kase wewe pia unakuja vibaya sasa.
Hii haina meaning.
Hakuna unapekea chakula kwa status bwana.
Ah,
Speaking of ukienyeji,
Ukikula githeri yako utaweke kwa status, lakini ukikula chipo.
lakini usiite watu kienyeji.
hey, bebe, speaking of kienyeji, kuna tweet nimeona ati dem anasema haezi date mtu ametoka ushago juu apparently ye ni ametoka Kakamega.
Ah, wewe ni kienyeji bwana. Hiyo dem.
Ndio.
Yaani Kakamega si ushago.
Sasa si usikie anasema ati reason yenye haezi date mtu ametoka ushago ni primary yake yote amesoma Kakamega.
Ngoja.
Alafu sasa ati alitia bidii akaenda national school Nairobi, kitu kaa hiyo.
Alikuja Nairobi kusoma, acha upuzi.
Eh, alafu hapo kwa high school akatia bidii akaenda Coast, kitu kaa hiyo, inaenda hivyo hiyo story.
Eh,
Sasa anasema haezi taka kukuwa na anafanyia nini kijana wa ushago?
mi kwanza mi hata mi kainasemaga hata mtu wa Coast hata asiwahi sema, asiwahi ita mtu mtu wa ushago.
Hata huyu kijana anafanya nini msichana wa Kakamega?
Huu si wa Coast, alienda Coast kusoma.
We bora uko Coast, eti umeenda sema ume travel all the way sijui from Kakamega, alafu uende Coast, ufike uanze kusema ati uko sijui oh, Kakamega ushago buda
Yeah.
Kwanza wakishaenda kosa wanaitanga catch.
wa Coast.
Si ndio watu wa kachi.
Coast buda. Mtu wa Coast ni kaa tu ushago.
Mimi by the acha nikwambie kitu. Mimi as long as umekuja Nairobi shughuli, haujalelewa kwenu, umekuja kusoma, umekuja kazi,
Coast wanakuwaga bado
Bora we ni wa kukaa.
nini, wewe hauniambii shit.
wewe ni wa kukaa
Na ni nini hiyo obsession na kukuja Nairobi na kutokuja?
kukuja na kuzaliwa.
Kwa sababu udem ukumbuke ametoka huku Ocha ndio upate anaongea hivi.
Ingekuwa si masomo aungekuja Nairobi, ungekuwa Kakamega kwani umedidia huko.
Exactly.
Analima miwa.
Bwana, unaniambia nini?
Lakini pia ako right juu
Right, hakuna.
Ako right.
sisikie sikieni mimi alinatoka ako right hapa kwa yeye ametoka huku, mi nimetoka ushago. Maybe hata hiyo time yote nikiwa primary dream yangu ilikuwa tu nitoke huku, nitoke huku,
Hao ndo wanafika.
Unataka kutoka kwenu uende wapi?
nitoke nitoke juu unapata ile environment. Mimi kimimi niko like hii environment mi ni bambi, mi nataka kutoka. Wale waku we left home to change home hao.
Unadhani mbona watu wanajikutaga, hao ndo wanajikutaga wametumika.
Hakuna, you left home to study.
Mimi niko na true story. Same same, msichana ni wa huko Kakamega.
Ni wewe.
Mimi ni msichana.
Unajua unaongelea msichana ndo isije.
Sijui.
Ah, huyo dem ni wa Kakamega.
Nitajua ajisikie kwenda uchi.
Tulikuwa naye job.
Eh.
Yeye ni wa kukaa kabisa, hata jiji
Pia unafanya kazi na Kakamega.
Yeah.
hajakaa like sidhani kama amekaa Nairobi for a year. Sasa yeye kuingia aliingia na ile pupa ya niko Nairobi nini nini, sasa ambiwi na get. Sasa akaanza kupata ma Facebook nini nini, Facebook chats, tulia akasema.
Usiniambie ni mkali.
Napata Facebook chats ana reply, "Hey, wewe ni wa Nairobi eh." Sasa ikahappen akapatana na jamaa Facebook wakachat. Ingia DM, balishana namba. The same same day kama bado tuko job.
Na kwani alikuwa idle aje?
Very idle.
Kwani kazi yenu mko busy?
Bana.
Na kazi yetu.
Eh,
Naona una reply tu text immediately.
Kazi yetu.
aki very idle. Aha.
Inalingana ni text gani. Si zote na reply.
Sasa hebu tuambie.
Sasa unaona sasa zenye ureply unajifanyanga usireply, si ndio ukwani unakuanga busy.
Ni kujifanya kumbe.
Sinaangalia the weight yenye text iko nayo.
Oh, meaning umeona.
So, unaona?
Okay.
Nyinyi naona mnakosa kureply text mnaonekana mko busy.
So huyu msichana aliingia na mbwembwe nini nini. Akaingia na mbwembwe, jamaa akamtext, akabadilisha na contacts. Kwa zile za can you meet, labda we have a coffee nini nini. Dem na yeye, we can meet. Kafanya mambo hapo. Normally tunatoka job kuanzia 5 kuendelea. So yeye yake alitoka earlier. But the reason yenye alipeana ya kutoka haikuwa that Kenya alikuwa inaendewa. So akapata na uchali. Huyu dem hajamaliza hata one year Nairobi. Unaget? So ni yeye ni wa kukaa kabisa, hata ajui shit.
Oh, wameongea leo Facebook leo leo washapanga meeting leo leo wameenda.
Same same day, the same day around 4 dem akaishia.
Wow. A girl who knows what she wants.
Ndio, very serious. Sasa jamaa kumbe alimdanganya ni jamaa alimdanganya ni like a cop or something. Ah yeah. Kapelekwa club, kafanyiwa ma one two, having a drink. Ikafika time like, yo, so you can just go chill to my place. Place ni wapi? Kibra. Like mi hata nilishangaa huyo msichana yo, ambiwa ni cop.
Nairobi.
Yes, mara DCI ana ako wapi? Ati ameishi Kibra. Yani anafanya undercover ni DCI. Oh, okay. Dem akapelekwa huko Kibra. Kufika huko it was, oh, sasa ilikuwa late obviously. Obviously kitu ya kwanza ni alipigwa ama alifanywa. Kitu ya pili, M-Pesa yake ilikuwa drained yote.
Hiyo ndio.
Oui.
Simu yani simu ilisafishwa. Simu yenyewe ikachukuliwa na tena yeye akazidi kupigwa juu ya kupigwa.
Eh? Okay.
Akaambiwa wewe toka uishie. Saa hizo ni saa ngapi?
Si ndio kwani?
Kitu saa 9 asubuhi. Sasa 9 asubuhi anapiga akaenda police station, sijui Kibra police station kuulizia ati kuna mtu wa mnafanya naye kazi hapa anaitwa nani nani, amesema tumjui huyo jamaa. Kuna jina kaa hiyo kwa police station na polisi wetu wote wanaishi kwa hii post. Naget. So Rudem akapiga job kitu 4. Kuna response 4 nani wa kazi. Response ikakuja kujulikana around 6 kuelekea 7.
Yeah.
So yeye alisemaje? Ati alikuwa kidnapped from job.
Kidnapped gani huyu date wa chai moto na kahawa?
Naget. Anasema alikuwa kidnapped kutoka kazi.
Mimi na bwana mtu aziniambia tuende date, coffee date for what?
So mimi nasemaga madem, like nasema madem, in as much as Sasa unaweza kumpata hiyo privilege, umetoka Ocha, umekuja Nairobi, like unafaa kupunguza ile mbio. Obviously huku utaget hizo vitu zote zenye umekuwa ukiona kwa simu, either kwa TikTok.
Yeah.
Hizo utaziget, but jaribu slow down.
Wanapenda mbio sana.
Slow down.
Mi na feel like
Usikuje na hiyo pressure yote umejibebea, like unataka nini kila kitu. No, learn.
Mi huona kama hiyo ndio nikuje hivi Nairobi hivo, kuna ile picture already nilipaint kwa akili yangu, nikienda Nairobi kutakuwa hivi hivi. Sasa mi nakuja nikijua nataka hivi na hivi na hivi. Mimi nimekuja nikiwa go-getter.
Napatana na kijana Kibra fake DCI mchungaji.
So kijana alimwambia yeye ni DCI, ndo akaenda akafanywa mambo.
Lakini hata bado hiyo kukuja na mbio mbio, in as much as iko na effect zake, iko na benefits pia, juu mi watu wengi wenye nimesoma nao high school, wenye walikuwa wale wa Nairobi na wale wa ushago, si unaonanga zile si, mi nimesomea boarding, kuna kungana tu kale ka group ati sisi ni wa Nairobi, sisi ni wa ushago.
Obviously mkiwa boarding kuna ile group ya jiji na bado kuna wale wa mtaa.
Sa wale wa ushago wenye waliletwa Nairobi na kusoma sasa, au ndio wengi wamemake it, ile yenye walikuja wakijua mimi na sitoki hapa, mi nimekuja hapa na sitoki. Sasa ni ile kuna venye tu atajituma kuliko we mwenye unajua huku ni home, wewe umetulia.
In as much as unajituma, jitume na akili.
Hiyo ni shule, hii ni kazi bwana.
Jitume na akili. Unaget. Huyu ni dem mwenyewe amekuja, ameleta tu ni ukienyeji, ni mbaya kuita mtu hivyo, but yeye ameleta ile mentality ya ocha, like unajua kuna venye watu wa home wakisikia Nairobi, saa alikuja na hiyo mbwembwe ya huko kaingiza huko.
Nairobi.
So jaribu, watu wajaribu kwenda slow, watu wa slow down,
Watu wa slow down.
Na akislow down wanionyeshe kwenye nitapata pesa ya kampeni.
hata kabi
Unaweza
Tunaelekea pesa ya kuelekea season ya
si unajua
hujui kunengua
kampeni.
hujui kudance wewe,
kiuno. Hebu simama hapa by the way tuone.
hujui
Naweza kuwa MC.
Simama.
hujui kudance, tatashana na speaker.
Wananipia akinipea tu dharau daily mimi niko on.
Hujui kutingisha.
Azi sasa wanionyeshe tuna apply wapi?
Ni lori tu, ukiona lori imepita we panda.
Ni lori, wewe ukiona lori we panda tu,
Unaweza pata upande ni lori ya kuadvertise sabuni.
we dance,
We dance tu. Eh.
Mimi nataka za kampeni, nataka za
We
utakujenga. Unaanzia hiyo,
ati you start from the ground up. Kuna mimi
unaanzia hiyo ya sabuni tu.
unaichukua hiyo
na aim higher.
unaichukua hiyo ka internship.
Hakuna bwana, mimi na aim higher.
Jipiga intern ya 2 days kwanza kabla ingie lori ya nini
Wewe unataka kuingia lori ya campaign na hujui.
Ya kama hata hujaingia lori ya nini,
Direct. Nani alisema uwezi?
Ai.
Nani alisema haiwezi bwana, hiyo ni yake. Mimi nataka hiyo ya kampeni direct. Lakini pia watu wanatupimanga sana yani. Unaenda kusikiza siasa manifesto na kuhamia. Sasa mimi utanunulia nini?
hawaendeagi manifesto hiyo 100 ndio wanaendeaga.
Sasa Fidel, mia. Hauwezi nunua sukari hata kilo moja, hauwezi nunua hata unga ugali kilo moja.
Eh, kuna mtu hiyo 100 inamsave meal zote in a day.
Kuna mtu hiyo 100 hawezi pata. Kuna mtu unajua hizo maeria kuna wenyewe mtu anaweza amkaga tu hivi asubuhi, yeye kaa si shamba, yeye anajua tu hata ambao tu akipata yako on,
Ameshukuru.
Anyway,
yako on. So inalingana inalingana.
one time.
Politics mambo yake ni ngumu. So, siwezi ongelea inoma, siwezi
Ni ngumu hiyo nasikatai.
Eh.
ongelea hiyo, but mwenye anafanya kazi afanye.
Mwenye anakoni watu wakoni watu.
Ka unavaa ufanyia watu kazi, wewe fanyia watu kazi.
Na si ati ukiingia pale hivyo unajishibisha.
Lakini hii ni kitu yenye imekuwa tu ikiendelea. Everyone comes anasema venye yeye ni mdifferent, atafanya atafanya, but akiingia hapo hivo yeye ana turn out tu kukuwa bado hiyo.
Tukakaa bila leaders tuone.
But me
What if kabila leaders and then kila area inapewa shughuli yake, si tuseme si mnakaa hii area, nyinyi mnajitengenezea barabara, mnajiwekea stima.
Hamwezi kabila
bana, you can't,
Ona sikiza,
kujigovern.
huwezi kabila.
sikiza, ona sikiza, si mnisikize.
Haya.
So hiyo area hatuwezi kosa watu wamesomea stima, hatuwezi kosa watu wamesomea construction ya barabara ni nini. So nyinyi hawa watu wa barabara wanatuambia barabara inahitaji nini kutengeneza, mawe hii kiasi, kokoto hii kiasi, simiti hii kiasi, mnapewa pesa. Nyinyi endeni mawe.
Ndio hii barabara isipotengenezwa, nyinyi ndo tutakuta, hatutakuta mwanasiasa, tutakuta nyinyi mkiwatesa.
Nani atawakuta?
Ndio maana naulizaje, hiyo pesa yenye wanapewa inatoka wapi?
Inatoka na nani huyo anakutana na
Na nani anakutafuta?
Tutakopa China.
Ah, ah. China nani atatufuata hiyo process ya kwenda?
Nani ataendea?
Mnitume,
So there must lazima tukuwe na form of
Amwezi kosa.
mnitume, mnitume, mimi nitaendea.
governance. But mi sahii political view yangu ya saizi, mi si eti si support any nini yoyote, but mi naweza sema with the current regime, in as much as iko na, naitwaje, iko na defects mingi, but bado kuna tu point yenye kuna mazuri.
Mazuri gani?
Kuna vitu mingi zimefanyika fiti sana
Gani?
kwa hii government.
Gani?
Tumekuwa si uchili, si mimi ndio naongea.
Na nani? Ah, sawa.
Na hii ni view yangu, wewe pia uko na yako, wewe pia uko na yake.
Ah, sasa tujue hiyo yako upuzi.
So si upuuzi. Tumekuwa na governments kadhaa na ukiangalia, wacha tuangalie sports kwanza. Ukiangalia hii regime ya sahii tangu 2022,
Nini bwana, ule jamaa wa sijui alikuwa na wanu wako skate, huyu jamaa hakuchangiwa hata shilingi moja na serikali, unatuambia nini sports vitu gani?
sasa unaona wewe unasema vitu zenye hata mi siko huko. Point ni yangu.
Hebu
Sawa.
Tumekuwa na government tangu government ya hizo kina Moi, grao ngapi zimejengwa?
tuambie.
Kama unaweza kuwa unajua.
Nini zimejengwa?
Grao, stadium. Tuanze hapo, tuendelee.
Tumalizeni episode.
Hatumalizi hii kitu inaendelea.
Yaani unanikasirisha.
Ndio maana nimesema ni view yangu, pia uko na yako.
Hiyo yako haimatter bwana.
Wewe ikusaidii. Kuna grao zimejengwa enzi za kina Moi. Hakuna rais mwenye amekuwa hapo katikati. Hakuna mwenye amefikiriaga kuimprove hizo ma standards za hizo manini.
Na sasa si hao pia kuna vitu zenye wamefanya ama au marais hakuna vitu zenye wamefanya?
Kuna vitu zenye wamefanya. Kunazo, but bado with the current one bado kuna vitu zenye amefanya
Sasa ndio nakuambia. Yeah, but zenye ni mbaya zina overpower zenye ni mzuri.
within a shorter period, unlike zile zenye zimefanywa full
Which short period?
Hapana, hizo nini, obviously tu kuna vitu zile zitafanywa.
time. The previous government iliwafikiria mambo na hizi ma housing nini,
Kitu iko ni
Unaniambia nini nyanya sasa hivi nyanya moja ni 10 ama ni mbao?
inaingiana je na gava hiyo?
Bwana, kwani ni nani hutoa budget?
Swali, inaingiana je na gava? Government inatoa bajeti ya nyanya
Si ndio?
wapi? Nyanya ni hiyo inakuwaga season, bro. Sasa kunanyesha, nyanya zinaharibika kwa shamba.
Sasa kunanyesha. Baba, watulete hizo zimeharibika tukule.
Government iko wapi hapo?
Kuna kitu mnaniambia bwana.
Si kila kitu mnataka kuwekelea gava.
Tunaekelea.
Ah,
yes, kuna vitu imefanya fanya, but sasa zile mbaya zime overpower hizo mzuri
Tuwekelee nani? Tuwekelee nani? Wazee wa nyumba kumi.
ndio maana nilianza
hata.
Tuwekelee wazee wa nyumba 10.
kusema in as much as kuna defects, but bado kuna zile mzuri zenye hatuwezi.
But sa inabaki tu hapana, ime underperform.
Nairobi ndio imejaa floods. Nairobi ndio imejaa floods.
Wewe unajua terrain ya Nairobi venye inakaa.
Nani anafaa kushughulikia?
Mbona isishughulikie?
Hatuna governor.
County government.
Alafu
I'm talking of the national government.
awe bwana.
We are talking of the government, bro.
National, no.
County government inakuwa
Ah, government.
Mi niko kwa
Ah,
funded na
national.
we ishia.
national government.
Ah, kumbe ni mtu ajielewi.
Niko kwa mi niko kwa national government, bro.
Si tuko kwa government.
Wewe kwenda bwana, pia
Niko kwa county.
Government, tuko kwa government.
wewe ishia.
Aenda uendio kitu. Kumbe ni mtu ajielewi hapa tunaongelesha.
Huwa na eti
Hapa hata
Enda uendio kitu.
nyanya eti serikali imepandisha
toka hapa.
Toka.
bei ya nyanya.
Kwenda.
Serikali.